Tukauleta ule tukaukata. Kwa hiyo shughuli imeisha. Wale wenzetu na sisi ambayo wanategemea kukutana na sisi walikuwepo, walikuwa wanaomba sie tufungwe. Mwisho wa mwisho wakawa wamekaa jukwaani kujisemea MZARAMO uko buu na umoto midevu hiyo kwaka, wanapuliza moto huku ndevu zinaungua, hawajitambui.
Matukio haya pengine kuelekea kadi sasa ndio hiyo tunaiona.
Mungu amejalia hii mipira yetu inaonyeshwa na hapa uwanja wa Amani huu ambayo unaitwa Guantanamo, tulikuwa tunaona kwenye TV kule makocha wao wanapanga listi pale pale, tulikuwa tunawaona wanaonyeshwa pale, wanaanza kuna nini yule yule haya utamkaba yule pale pale, lakini shughuli ile ile, yule Shadrack Boka kama Mohamed Hussein atapumzika, basi yule Shadrack Boka miguu iko makwapani itafika kisogoni, balaa litakuwa zito, balaa litakuwa zito. Kwa sababu tuna wachezaji quality safi kabisa, waliingia wakasema kwamba sisi hatukukimbieni, tunakutakeni. Kipindi cha pili kocha Baka akasema twendeni mkaamue mechi vijana, na kweli unaona wanaingia, inapigwa pira safi, Wazanzibari wote wanafurahi. Ndugu yangu Jabu Hamisi injinia anasema hii ndio Simba, namwambia ndio hiyo Simba, yule ndio Anse Teura, yule ndio Elia Mpanzu, yani kila mchezaji kaonyesha ubora wake. Lakini kilichoni surprise sana sana yule mtoto Yahya Mbegu, aisee, ile hazina ya baadaye hasa nani Hussein Mbegu, aisee, yule nani yule beki wetu wa zamani alikuwa vile vile. Hapana bwana, Hussein Kazi alitoka vile vile kutoka Simba B akaja akananiu na akawa vizuri, lakini yule mtoto umeona, wakati mwingine akaamua anajiweka kama mzoefu, anapiga pasi sambusa, anachukua, anaondoka, anarudi tena, anarudi kwenye nafasi yake, lakini marking yake ilikuwa ana mark vizuri sana, lakini wakati mwingine alikuwa anachochola mwenyewe kutaka akapiga assist. Kwa hiyo wana Simba leo tumeburudika kwa mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji katutetea haki.
Wanasema mmeingia kwenye mtego MZARAMO. Hiki ndio ambacho walikuwa wanakitaka.
Sio kwenye mtego, wewe hujawaangalia ukiwa nao karibu, hujawaangalia, hawawezi kufurahia, wanachukizwa sasa hivi, wanaenda kujipanga.
Wanafurahia.
Ndio maana nikakwambieni watu wote wameona kwenye TV makocha wao walikuwa wanapanga listi pale pale, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Hapa si ndio wanasema Guantanamo Bay eh? Nyapala la Kizaramo nishatangulia Zanzibar leo. Nimeshatangulia Zanzibar. Nataka sasa watu funge. Kwa sababu wanapaita Guantanamo, lakini hapa hapa miezi miwili imefika kweli? Haijafika eh? Toka walichokiona ile.
Ramadhani ilikuwa. Ramadhani mwezi wa
Ilikuwa juzi eh? Sasa kile cha juzi kinaenda kudhihirika, lakini tunachokitaka waamuzi wawe vizuri, Wazanzibari wakorofi. Wakija mambo yale ajabu ajabu, sasa hivi hawakubali. Leo ameniambia atakufa refa.